Bwana sifiwe. Mwimbaji anaimba, wanichukua mimi na masumbuko yangu. Amen. Anaimba, ninavyoomba najua kweli wasikia. Amen. Biblia inatuambia Mungu si mdeni wa mwanadamu. Anapokuahidi atatimiza. Licha majibu ya chelewa tunavyoona, lakini atatimiza. Bwana sifiwe. Kwa hiyo tunasema asante na kwa mwimbaji huyu, Mungu ambariki. Ikiwa ngali mzima, Mungu ambariki. Amen. Kwa hiyo nawashukuruni nyote, na pia nami nasema asante kwa Mungu kwa muda ambao hatukuwa pamoja, lakini kwa neema ya Mungu ametuwezesha tuko pamoja siku hii ya leo. Amen. Ni ilikuwa safari ambayo sitasema ilikuwa mbaya, sababu tu ni njia yenye uonaji unapitia wapi. Tutakwenda kujifunza neno fupi tu ambayo kichwa cha neno nasema wewe ni nani? Amen. Wewe ni nani? Amen. Mtu anavyosema, anavyokuuliza wewe ni nani, ina maana nataka kwamba ujitambulishe. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ujitambulishe, anataka ujieleze ili mpate kufahamiana, mpate kujuana, mpate kuelewana katika msafara. Bwana tusaidie sana. Wewe ni nani? Au ninahitaji ujitambulishe. Amen. Amen. Watu binadamu ikiwa hawajitambulishi wao kwa wao, ndio na ukuta kwamba kuna familia zingine, kuna jamii zingine, kuna kabila zingine, watoto wanaoana wao kwa wao kwa sababu hawakujitambulisha. Amen. Inafika hivyo, unakuta sasa watu mume na mke wameanza kuishi, hawajui kama ni mtoto wa dada yake, hawajui kama ni mtoto wa mjomba, hawajui kama ni kaka na dada, kwa sababu hawakuweza kujitambulisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujitambulisha ni jambo la maana sana, na hakuna mtu yeyote aliyekutana na Yesu ikiwa hakuweza kujitambulisha. Amen. Wote waliokutana na wakatembea na Yesu walijitambulisha, walio wengi walijitambulisha kwanza. Huyu kipofu ambaye alikuwa anaomba msaada Bartimayo alisikia kwamba Yesu amepita, alianza kupiga yowe, akaanza kulalamika, akajitambulisha kwa haja yake aliyokuwa nayo, akasema, mwana wa Daudi unifanye nini? Unirehemu. Amen.
Amen.
Yesu akajua huyu jamaa anajitambulisha, kuna haja anayo. Akasema, mimi ninataka nipate kufanya nini? Kuona. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtu anavyoweza kujitambulisha, unaweza ukajua shida yake kwa sababu amejieleza. Biblia inatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ombeni bila kukoma. Sio kwamba Mungu au Yesu hajui mahitaji yetu, anayajua, lakini anatumengi na kutuambia kwamba ombeni bila kukoma. Shairi nyingine inatuambia kwamba haja zenu na zijulikane na Mungu, lakini anazijua, ila anasema kwamba tumletee haja zetu, tumwapatie hoja zetu, Tumpatie shida zetu naye atatutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kabla Mungu akutendee lazima kwanza ujitambulishe. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu alishuka hapa duniani, alikutana na watu. Wakati alitembea akaingia kwa nyumba ya Zakayo. Zakayo alianza kujitambulisha kwanza. Licha Yesu ndiye alimuona, lakini Zakayo alifanya kwanza hatua kumtafuta Yesu. Yesu wakati alifika mahali pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, imenipasa, imenibidi nishinde nyumbani kwako. Na wakati Zakayo aliona na kuona Yesu katika nyumba yake, akaanza kumwambia, Bwana, mimi nilikuwa mtoza ushuru, vile unavyonijua, niliibia watu, nikafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, lakini pamoja na hiyo tumekutana, hii nusu ya mali yangu wagawie wa maskini. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ambaye anahitaji kumuona Yesu lazima ujitambulishe. Na sisi binadamu tulivyokuja hapa duniani tunajua kwamba uraia wetu sisi si wa hapa duniani. Amen. Uraia wetu ni wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa tuko hapa duniani tulikuja ni kutembea kwa muda tu. Muda kidogo tutasafirishwa kurudi nyumbani kwetu. Amen. Tunakuwa na muda mfupi sana. Tulikuja kutembea, tulikuja kutembelea dunia, lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Ikiwa ulijitambulisha kwa Yesu, amen, ukajitambulisha kwa Yesu, wewe ndio utarudi mbinguni. Ikiwa hukujitambulisha kwa Yesu, utabaki hapa duniani. Ikiwa nilijitambulisha kwa Yesu, nitarudi mbinguni. Na ikiwa sikujitambulisha kwa Yesu, nitabaki hapa duniani. Amen.
Amen.
Lazima kujitambulisha kwa Yesu. Mtu anapokuwa mgonjwa, yeye mwenyewe ndiye anaeleza hali ya mwili wake. Amen. Amen.
Amen.
Mara nyingi tunazoea kutumika kwenye makampani huko. Unaweza kuta mtu ni mrefu, ni mnene, lakini anaweza shindwa kunyanyua kitu kama hii Biblia. Amen. Sasa unajiuliza kwa huu mwili wote vile unavyomuona, kweli anaweza kashindwa kunyanyua, afya yake hairuhusu. Lazima kwanza ajitambulishe kwako, akwambia kwamba mimi nina shida hii 1 2 3. Utapata kumwelewa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu anavyojitambulisha kwa mwingine, wataishi naye vizuri. Ni kusema unavyoelewa mwingine utaishi naye vizuri kwa sababu amejitambulisha. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliishi kambini. Nilifika kambini, kitu changu cha kunyanyua cha uzito ilikuwa ni 5 liters. Kama ungeniwekea juu ya hiyo, yani ningenyanyua, lakini afya yangu haingepata usalama. Amen. Lakini niliishi na watu ambao hawakunizoea, lakini nilijitambulisha mbele zao, nikamwambia ndugu zangu, kwa ajili ya afya yangu 1 2 3 4, wakanielewa. Amen.
Amen.
Hakuna siku niliishi na watu, yeye baba anajua, tuliishi na baba. Amen. Yeye baba anajua, yeye anajua. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka watu wakuzoee, ukisha kujieleza hawatakuona makosa kwa sababu umejieleza. Lakini ile ya kufunga kwa roho, ndio maana Mungu hawezi ama ndugu yako hawezi kukutambua. Ndio maana Yesu anasema kwamba tubuni. Amen.
Amen.
Utubu dhambi zako. Yesu anajua kwamba binadamu wana dhambi, lakini Biblia inasema tubuni. Ndipo utafanya nini? Utapata kusamehewa. Na usipojieleza kwa ndugu zako, mtashinda mkifarakana Sana. Kwa hiyo kujieleza ni ya maana. Kwenye kisima cha Bethsaida kulikuwa wagonjwa wengi sana, wengi wengi wengi, na Biblia inasema kwa mwaka mmoja kulikuwa kunapona mtu. Amen. Kwa sababu malaika alikuwa anashuka mara moja kwa mwaka, anachukua maji hapo. Sasa aliyekuwa akitumbukia wa kwanza ndiye alikuwa anapata uponyaji. Sasa mtu mmoja wa miaka 38, 38, ako pale tu. Amen. Hana wa kumsaidia. Bwana tusaidie sana. Yaani akashindwa na kufanya. Hatujui alienda hapo akiwa na miaka mingapi, hatujui. Biblia haijaonyesha. Lakini ukamata hiyo miaka 38 ndio umemaliza hapo. Shida zitakuwa nyingi, haitakuwa raha tu hapo. Afya yako yenyewe shida, mazingira yenyewe shida. Lakini siku alikutana na Yesu akajieleza. Amen. Akajieleza akasema, Bwana, unavyoniona hapa mimi, wengine wote wana watu wa kuwasaidia kuwatumbukiza kwenye maji, kwenye kisima hiki, lakini mimi tangu niko hapa sijapata mtu yeyote wa kunisaidia kuniingiza na mimi wakati maji inavyochemshwa. Kwa hiyo yani Yesu lenye alifanya ni la miujiza tu, na kuingizwa kwa ile maji hakuingizwa tena. Akamwambia tu, wewe chukua godoro lako ondoka. Amen. Kwa sababu Yesu alisikia haja yake, alisikia hitaji lake. Wanaishi na Yesu wasimpatie maisha yao, wanaishi na Yesu wasijieleze. Yesu naye anakuona kama hakuoni. Anasema labda unajua kama kuna vitu vingine mtu kama hajakwambia niko na njaa unaweza muache. Kama wewe umeshiba ama mimi nimeshiba utafikiri naye anashiba, kumbe ana njaa. Lakini akikwambia ndugu yangu, ndani ya tumbo sijihisi vizuri, utamshughulikia. Amen. Kwa sababu amejieleza. Huyu mtu akasema, tangu niko hapa sina mtu wa kunisaidia. Chukua godoro lako uende. Na akaondoka ameshapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anapokuuliza wewe ni nani, anatamani kujua jina lako. Amen. Anatamani kujua nchi uliyozaliwa. Anatamani kujua ukoo wako. Anatamani kujua kazi yako. Anatamani kujua kabila lako. Anatamani kujua hata wazazi wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa tujieleze. Amen. Kama tuko wenyeji wa mbinguni, ina maana ukoo wetu ni wa wapi? Wa mbinguni. Kabila letu ni la wapi? La mbinguni. Kazi tunazozifanya ni za mbinguni. Kila kitu tunachokifanya ni cha mbinguni. Alafu unavyomuuliza mtu wewe ni nani, ukakuta si mwenyeji wa mbinguni, sijui kama mtatembea naye tena. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi wakatembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Amen. Kwa hiyo unapokuta wewe ni Mkristo ukaanza kutembea na mtu unamjua ni mwizi, wewe pia utabandikwa hilo jina. Amen. Wataanza kuita, tunaanza kumshakia, tunaanza kuona na kuona warafiki hawa na hawa. Kwa sababu gani? Ndio umeambatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Tusome kitabu cha Habakuki 2:1-3.
Kitabu cha Habakuki 2:1-3. Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Bwana asifiwe sana. Mkristo ni wa kusimama kwa zamu. Amen. Biblia inasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Mimi nitachunga uraia wangu wa mbinguni. Mimi nitatunza imani yangu katika Kristo Yesu. Mimi nitatunza ukoo wangu katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitajiweka kwa zamu yangu nisikie nini ambayo Mungu wangu atakayonijibu katika habari za kulalamika kwangu. Na habari inasemeka kwamba unapotunza ahadi hii, unavyotunza agizo hili, neno la Mungu halisemi uongo. Licha likawie, simama kwa zamu. Licha hii siku tunayoisubiria tunaiona kwamba imekawia, lakini Biblia inatuambia hapa, wewe uingoje tu, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uitunze siku hiyo, inakuja wala haitakawia. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni nani? Sisi binadamu kama Wakristo ambao tunaenda tuko katika msafara wa kwenda mbinguni, sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Sisi ni barua katika ulimwengu wote. Amen. Amen.
Amen.
Wewe ni barua, mimi ni barua, na wengine ni barua. Kwa hiyo tunasomwa na watu wote. Wala hakuna maandishi wanakuandika kwenye mgongo ama kwenye bega ama kichwani, sijui. Hakuna maandishi yoyote, lakini kutembea kwako wewe ni barua. Amen. Kuvaa kwako wewe ni barua. Amen. Ushirika wako wewe ni barua. Na tunasomwa na watu wa ulimwengu. Tunavyosema watu wa ulimwengu, tunasomwa na watu bado hawajamjua Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo sisi ni barua. Wanavyokuuliza wewe ni nani, ujieleze, mimi ni Mkristo. Alafu wanaanza kukusoma sasa. Mahali natembea wananiuliza mimi ni nani, nasema mimi ni Mkristo. Wanaanza kunisoma sasa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Ukristo ni jina, lakini kuna kitu ambacho kinajenga sasa na kukamilisha Ukristo. Amen. Biblia inasema kwamba hakuna mti mzuri au mwema uwezao kutoa matunda mabaya. Kila mti unatoa matunda Amen. Lakini unavyosema mimi ni Mkristo, utatambulikana na utasomwa na wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusivae jina Ukristo tu ambao tuishikilie kama ni vazi ambao linakubadili kila mahali ama kila wakati. Jina la Yesu Kristo na huo Ukristo uwe ndani yetu na ukamilike, na katika matendo, katika matunda ionyeshe ya kwamba sisi ni Wakristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Na Yesu alitutuma hapa duniani tuitangaze Injili, tuwafanye mataifa kuwa watumishi ama wafuasi wa Yesu Kristo. Amen. Yaani tufanye jitihada zote katika hali zote, wale wa mataifa wamtambue, wamjue Yesu Kristo kupitia wewe. Maana Yesu hatumuoni tena kwa macho ya nyama. Wenzetu waliomuona walimuona, lakini alituachia hayo mamlaka sote katika ulimwengu kwa mataifa yote wapate kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujieleze sisi ni wanani. Amen. Nitasimama katika zamu yangu. Lazima nijiamini katika Ukristo wangu, nijiamini na huyu Yesu wangu. Amen. Yeye ni Bwana wa mabwana, wala hakuna mwingine wa zaidi yake. Kwa hiyo lazima tujivunie na tujiamini ya kwamba anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujieleze wewe ni nani. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Ndio maana Joshua anawaambia watu, anawaambia kwamba mimi na nyumba yangu nitafanya nini? Nitamtumikia Bwana. Ikiwa ninyi mtatumikia miungu au Bwana wenu, basi chagueni hivi leo. Lakini akatoa decision ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Alijiweka wazi, akasema atamtumikia Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni Mkristo, Biblia inasema kwamba ubaki na hilo jina la Ukristo na ulifanyie kazi. Ikiwa tuko Wakristo, tufanyie hili jina la Yesu Kristo na Ukristo wetu tufanyie kazi, wala tusiubadilishe. Hakuna wokovu mwingine katika ulimwengu mzima isipokuwa kupitia katika njia ya damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo inaweza kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie sana. Hilo jina ni jina kubwa sana, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka. Kwa hiyo lazima tujieleze sisi ni kina nani. Wakati Yesu anaambia, anakutana mitume wake, wakati anaenda anawatafuta watu, wanamwambia Bwana, sisi tunatujua, lakini unajua tuliacha hiki na hiki na hiki, watoto mashamba zetu, sasa tuambie kwako, tutafuata, tukufuate na tupate nini kwako? Na Yesu aliwapatia jibu, ikawafanya waendelee pamoja. Amen. Usiendeende nyuma ya Yesu, mnaweza fika mbali na yeye. Kama hujasema nahitaji hata kuacha, mtaenda naye kabisa, mnaenda naye usiku na mchana, mko nako mbele yako, na anakuangalia tu. Haujasema Yesu nahitaji maji ya kunywa, nimesikia, atakuacha. Haja zetu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua siku moja Yesu ako na wanafunzi wake, anawauliza, ndugu zangu, huko mnavyoenda mkitembea mitaani huko, ninyi mnasikiaga watu wao wananiita mimi ni nani? Si Yesu ndiye alikuwa anataka jieleze. Alikuwa anataka vile anavyojijua, ikiwa ndivyo watu wanamshika na kumwelewa.
Wamoja wanafunzi wake wanasema watu wanasema wewe ni Elia, sijui wewe ni nabii, wewe ni nani, wewe ni nani, wakaongea ongea. Lakini kukatoka jibu moja kutoka kwa Petro, anasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na akamwambia kwamba sio damu na nyama vilivyokufunulia jibu hili, lakini ni Mungu wa mbinguni. Na kwa ajili ya jibu lako hili nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kamwe. Amen.
Amen.
Na hilo jibu ni Yesu Kristo pekee. Amen. Biblia inasema Yesu ni mwamba. Amen. Amen.
Amen.
Juu ya mwamba huu, juu yako mwana wa Mungu aliye hai, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa langu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama tuko Wakristo, tushikamane na Ukristo, na vile ambavyo vitengo vyote ambavyo Biblia haituruhusu kuvifanya, lazima tutekeleze kanuni za Kristo. Amen. Biblia inasema ole wao wanaoongeza vitu visivyowezekana ama vitu ambavyo havitakiwi kuongezwa. Ole wao wanaoongeza vitu ambavyo havitakiwi kuongezwa. Inaeleweka hiyo? Amen. Amen. Ole wake anayeongeza jambo au kitu ambacho hakitakiwi kuongezwa. Habakuki 2:6 utapata hilo neno. Amen. Kwa hiyo mimi nitasimama katika zamu yangu, wewe utasimama katika zamu yako. Yule ambaye atajiongeza vya kuongeza aongeze, lakini wewe baki kwa zamu yako kama Mkristo, kama mwenyeji wa mbinguni, kama raia wa mbinguni. Maana dunia hii ni ya kupita na vitu vyake vyote, lakini walio wenyeji wa mbinguni, waliojieleza mbele za Mungu shida zao, wakatubu makosa na dhambi zao, wenyeji wao tutarudi wapi? Mbinguni, katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kwanza ujieleze. Amen. Ujieleze. Katika kujieleza kwako kunaweza kukaponya dunia. Katika kujieleza kwako kunaweza kukaponya familia yako. Katika kujieleza kwako, wewe unaona hata kuna ajali nyingine zinafanyika, magari zinafanya ajali, sijui nini na nini zinafanya ajali, vyombo ambavyo tunavitembelea. Lakini kama kunaweza patikana mtu mmoja tu ambaye ni mcha Mungu mle ndani, anaweza kusababisha gari lile likafanya ajali, lakini watu pasionekane mmoja ambaye amefariki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anawaheshimu wanaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujieleze. Amen. Amen. Wajamaa wawili siku moja wanaenda wakajiweka waende kufanya mambo ya kutubu. Mmoja akajiweka sehemu, mwingine akajiweka sehemu nyingine. Wafarisayo hao, mmoja kule anaanza kutubu, anaanza kusema, Mungu, si unanijua mimi nafungaka hata mara pili mara tatu kwa wiki, na mimi nakuombaka sana, lakini unaona ule mwenzetu yeye ni mwenye dhambi, Unamuona vile hapo, mimi namshinda, nakuwa naomba sana namshinda, hajui hata kufunga yeye. Anaenda kutubu, anaongeza visivyotakiwa kuongezwa. Bwana tuhurumie sana. Kumbe mwenzake kule yako naomba Mungu, ona mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako. Ule ndiye amepata kibali mbele za Mungu. Lakini yule ambaye alienda kwa maungamo ya kumshtaki mwingine hakupata kibali mbele za Mungu. Yule alijieleza yeye ni nani.
Amen. Na Yesu alikuja kwetu kwa sababu tu wenye dhambi. Amen. Hilo ni lengo kubwa la Yesu Kristo kuja kwetu hapa, kwake hapa. Alikuja kwa sababu tu wenye dhambi. Akatuokoa, akatuponya. Akasema kwamba hawa ni wanangu, ni kazi ya mikono yangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima tujieleze mbele za Yesu sisi ni wakina nani. Kila mtu ni mhubiri, kila mtu ni mwinjilisti, na tunahubiri watu hata kama hatujaongea jambo lolote, tunawahubiri watu. Hata kama usiseme jambo, unahubiri watu. Ndio maana katika nyumba ya Mungu hakuna mtu ambaye anakosa kazi. Kila mtu ana kazi. Mradi ni kwamba ujiamini, mradi ni kwamba ujijue wewe ni nani. Unavyojijua wewe ni nani, tambua kwamba wewe ni mtumishi baadhi ya watumishi wengine. Amen. Hakuna mtumishi mkubwa na mdogo mbele za Mungu. Wote wanaofanya mapenzi ya Baba, hao ndio wanapendwa na Mungu. Amen. Ikiwa haufanyi mapenzi ya Mungu, Mungu hafurahishwi na wewe, lakini anakungoja, anakuita, bado jieleze mbele zake na atakufanyia kazi. Amen. Tusome kitabu cha Yona, Yona 1. Nipata mtu wa kunisaidia kusoma hapa kwa kama kwa urefu kidogo. Kitabu cha Yona sura yake ya kwanza, sura ya kwanza 1 hadi 8. Bwana lilimjia Yona
Mwana wa Amitai kusema, ondoka uende na Ninawi,
mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, na maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
3. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi,
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
apate kukimbia na uso wa Mungu.
Akateremka hadi Yafa,
Akateremka hadi Yafa,
akaona merikebu anayokwenda Tarshishi.
akaona mashua inayokwenda Tarshishi.
Basi akalipa nauli,
Basi akalipa nauli,
akapanda merikebuni,
akaingia ndani ya chombo,
akaenda pamoja nao Tarshishi,
akaenda pamoja na wengine kwenda Tarshishi,
ajiepushe na uso wa Bwana.
apate kukimbia na uso wa Mungu.
4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
Bwana alituma upepo mkuu kwenye bahari,
ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa, dhoruba kali baharini,
hata merikebu ikawa karibu kuvunjika.
hata ile chombo mashua ikawa karibu kuvunjika.
Mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa,
Basi wale mabaharia wakaogopa,
kila mtu akamwomba Mungu wake.
kila mtu akamwomba Mungu wake,
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni,
na wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
ili kupunguza uzito wake.
ili kupunguza uzito wa vyombo.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hadi pande za ndani za merikebu,
Lakini Yona alikuwa ameshuka chini sana upande wa ndani wa merikebu,
akajilaza apate usingizi.
akaenda kujisinzilia zake huko ajali.
6.
6.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye?
Akamwendea Naoza, akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Una nini usiyejijua wewe ni nani? Amuka haraka uombe hata Mungu wako,
Amka, muombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka,
labda hata huyo Mungu wako ndiye anaweza kutusaidia tupone,
usipotee.
hata tusipoteze uzima wetu.
Au maisha yetu.
Saba inasema wakasemezana kila mtu na mwenzake,
Wakaanza kunongoneza kila mmoja na mwingine,
haya tupige
haya tupige kura basi tujue hiki kimetokea na nani, kwa sababu gani tumeingia katika zoruba hii na shida hizi.
tupate kujua haya yametupata kwa sababu. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia.
Wakapiga kura, kura ikamwangukia yule bwana aliyejilaza chini sana.
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
Wakaanza kumuuliza sasa, utuambie sasa, ujieleze, ikiwa tumeingia katika shida hizi, tuambie wewe ni nani, kazi yako ni kazi gani,
kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi?
umetoka wapi? Tuambie nchi yako umetoka,
Nchi yako ni nchi ya,
nchi yako ya kuzaliwa ni nchi gani,
nawe u mtu wa kabila?
uko mtu wa kabila gani ili tutembee na wewe?
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami ni mwana ni mcha Mungu,
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami ni mcha Mungu, Mungu wa mbinguni, aliyeziumba bahari na nchi
Mungu wa mbinguni, aliyeziumba bahari na nchi kavu.
na nchi kavu.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda?
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani ulilolitenda mpaka tufikiwe na shida hizi?
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana.
Watu hao walimtambua alikimbia uso wa Mungu.
Na kwa sababu alikuwa amemwambia, basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Tukutende nini? Amen. Tuachie hapo mama. Asante sana kwa usomo. Mungu akubariki sana. Unajua Yona, huyu jamaa Mungu alimtuma kwa mission. Ewa, kule Ninawi watu wamenitenda maovu sana. Kwa hiyo wewe tafadhali ninakutuma uende upige kelele kwenye mji wao ule mkubwa, uambie maovu yenu yamefika kwa nani? Kwa Mungu. Yona akaanza kuogopa, akasema mimi sitaenda, na akasahau ya kwamba macho ya Mungu yanaona pote. Akasema atajiepusha na uso wa Mungu. Huyo akashuka akaona merikebu ikienda wapi? Tarshishi. Amen. Akasema nimepata sasa occasion. Yaani Mungu hatanifuatilia tena. Alikuwa ananifuatilia huku, lakini ndani ya merikebu hataniona. Anataka fichame uso wa Bwana. Bwana tuhurumie sana. Tafadhali, unajua sisi ni wenye kutoka nchi ya Kongo, tunajua nchi yetu ina mitoni mingi sana, na katika hizo mitoni kuna mawe, kuna michanga, kuna vitu mbalimbali, lakini hata kuna kakidudu kanaweza kuwa ndani ya maji kwenye jiwe jeusi, bado Mungu anakajua. Amen. Hatuwezi fanya jambo lolote, hata kama watu wanaweza wakajenga manyumba chini ya udongo, bado Mungu anawaona. Amen. Yaani Yona yeye akasahau ya kwamba huyu Mungu ambaye ananiita, ananituma, mimi simuoni, yeye amenionaje? Akashindwa kuelewa kwamba macho ya Bwana hayana mipaka. Bwana tusaidie sana. Na Yona akaenda akajificha, na Mungu akasema kwa sababu hiyo nitawaonyesha. Akaleta zoruba mkali, chombo kikaanza kuyumba, chombo kikaanza kuyumba. Watu wakasema hapana, tutakufa, punguzeni vyombo, punguzeni mizigo. Kama walikuwa na saki za mikeke dagaa, walianza kutupa chini. Watu wakaomba, wakaingia kwenye hasara juu ya kajamaa kamoja ambao kakasema kujificha. Amen. Bwana tusaidie sana. Ujieleze wewe ni nani. Mungu alivyokutuma kutangaza Injili, usifie Injili hai. Tangaza Injili ya Yesu Kristo. Unavyofichama watu wale, kwa sababu walimwambia usipoenda watu wale damu yao itakuwa juu yako. Akashindwa kuelewa. Wenzake wako kwenye harakati za kubomoa, kukamata vyombo kuvitupa baharini, yeye anasikia habari ya mtu. Mtu anajijua, Atakufa kama na mimi nitakufa. Basi kilio cha watu wengi ni harusi. Akaenda kalala, akapata usingizi. Watu wakasikia mtu anagoroma kwa anavuruta usingizi. Huyu jamaa kweli yeye hajali ni nini? Twende tumwamshe mpaka naye aite Mungu wake ni nani? Amen.
Amen.
Wakaenda wakamuita, bwana wewe ni nani? Amuka umuombe Mungu wako. Sisi tumesha kuomba hatujapata jibu. Labda Mungu wako anaweza katuokoa na dhoruba hii, bahari katulia. Amen.
Amen.
Jamaa akaamuka. Wakaona wapi mambo yameendelea kwa mabaya. Wakasemezana tufanye basi tupige kura. Wakapiga kura. Kura inamwangukia jamaa. Wewe kumbe Mungu wako ndo vile tumekuamsha, kumbe Mungu wako wewe ndo unamficha humo. Ndio maana unajificha ili kwamba asitutendee mazuri. Wanaanza kumuuliza kabila, anasema, anaongea, anaongea. Lakini jua wakati kwanza nijiandikisha kwenda katika chombo hicho, alisema yeye ni mcha Mungu. Amen. Alisema ni mcha Mungu. Na alisema alijiepusha na uso wa Mungu. Mungu ambaye anamiliki dunia nzima, kama shua tu, kama shua katengenezwa na mwanadamu, atajificha kweli? Huruma sana. Amen.
Amen.
Lakini wakati alijieleza, ukishuka hapo walitusomea panasema kwamba wakaona kwamba kweli, utuambie basi wewe mwenyewe tukufanye namna gani ili tusije tukafa sote. Jamaa akasema kwamba kweli, baada ya kujieleza, mimi ni mcha Mungu, mimi ni Mwebrania, sijui ukoo wangu ndio huu, kazi yangu ndio hii, nimejiepusha na uso wa Mungu. Wewe ndio umeleta jibu, sasa tukufanye namna gani? Ujieleze mwenyewe, tukufanye namna gani? Alafu akasema mkinitupa baharini mtapata kupona. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alituweka tukiwa na mission ya kutangaza Injili. Tunavyojieleza, matendo yetu yanavyojieleza yanatangaza Injili katika ulimwengu mzima. Amen. Biblia inasema kwamba watatutambua sote kwa matendo, watatutambua sote kwa matunda. Bwana asifiwe. Watatutambua sote kwa tabia. Tutatambulika mbele za Mungu na watu watatusoma. Ikiwa sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Biblia inasema kwa sababu tunazungukwa na wingu kuu la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito ituzingayo. Kwa nini? Kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi, tumkimbilie Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Amen. Kwa sababu hiyo tunavyomkimbilia Yesu, hatutakuwa kama Yona. Tutatangaza Injili, tutapambana, hatutaogopa miiba, hatutaogopa shida, hatutaogopa kutukanwa, tutapambana kwa sababu walio na Yesu wana ujasiri wa kutangaza Injili. Amen. Mitume wa Yesu walitangaza Injili, walipitia shida na matatizo, lakini hakuna aliyekufa kifo ambacho ni mmoja tu aliyekufa wa mwisho. Alikufa Yohana, ndiye alikufa tu kama vile kwa uzee wake. Wengine wote visu, wengine wote kupigwa, kuvurutwa, sijui na kuwekwa chini mpaka kupelekwa, wakafa vifo vingine vingine. Lakini Yona pekee, Yohana ndiye amekufa kifo tuseme kama cha kawaida. Amen. Kwa hiyo katika Injili tujieleze, tunaweza tukapigwa, tusipojieleza tunaweza tukapigwa.
Amen.
Tunavyojieleza Yesu bado yuko pamoja na sisi. Ya maana tuwe na muungano wa damu ya Yesu Kristo. Ya maana tujieleze, tuwe na upendo. Shida unakuta mtu anamuuliza wewe ni wa kabila gani? Mimi niko fulani. Sipendaki wala hapana. Sio ndio kabila nimeongelea mimi. Unatakiwa uulize mtu ukabila kama uraia. Ikiwa unaona anamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, huyo ni wa kabila yako.
Amen.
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 Huyo ni wa kabila yako, sio kwamba yule ni nani, mimi ni nani, nimetoka sijui Katanga, nimetoka sijui wapi, naye ametokea wapi. Haijalishi, damu ya Yesu ilikuja kumwagika kwa ajili ya wote ulimwengu mzima.
Amen.
Haijali kabila, haijali lugha, wote tumeunganishwa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo lazima tujieleze sisi ni wanani na tuwafanye Watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo katika matendo, katika mwenendo, katika tabia na kuwa na mwenendo mzuri, tuwe na utu wema, yaani tukimpendeza Mungu, wale mataifa watamwamini Yesu Kristo kupitia wewe na mimi, ikiwa tutahubiri Injili, ikiwa tutakuwa kama Yona mwenye alikana sauti ya Mungu, alipingana na Mungu, lakini mwishowe alikuja kwenda.
Amen.
Lakini usingoje neema ya pili ya kwamba vile Yona alikataa na mimi unaweza kataa na Mungu akafunga mlango mara moja. Lakini lazima anavyokuambia enda uhubiri Injili, simama kwa ujasiri, maana yuko pamoja naye. Mungu atubariki na tuwezeshe.